Maandamano yameanza Mkoroshoni Kilifi, na ni baadhi ya watu waandamanaji ambao leo hii watakuwa wanaandamana Kilifi kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Ukiona ameweka #OccupyEverywhere, alafu #RangeAndCourage. Stop killing us, we need justice. Arrest DIG Lagat and police brutality. Wameanza na wimbo wa taifa, wimbo wa taifa kabla hawajaanza maandamano. Hizi ni baadhi ya picha ama video ambazo za waandamanaji kutoka kaunti ya Kilifi ama kutoka Malindi, na unaona ni baadhi ya vijana ambao leo wanaandamana kuhusiana na siku hii ya leo, wakiomba labda mauaji ya kikatili yaweze kumalizwa ama yaweze kustopishwa. Na vijana ni wengi tunaona. Mombi uko poa, lakini japo kuna mvua, lakini amesema liwe liwalo, lakini mpaka waandamane, mpaka maandamano yafanyike, wakilalamika, wakiomba mauaji katili yaweze kumalizika. Barabara inasitishwa, imeweza kusitishwa kidogo, usafiri haupiti kiasi kwa muda kutokana na maandamano haya ambayo yanaendelea Kilifi. Maandamano haya yameanzwa ama yameanzishwa kutoka eneo la Mkoroshoni na wanania ya kuweza kutembea Kilifi nzima wakilalamika ama wakiomba naibu inspector wa polisi Lagat aweze kujiuzulu ama aweze kukamatwa. Hata kutokana na hapo jana, ukikumbuka jana aliweza kuomba kuweza ku step aside ama kujiondoa kidogo ili kesi ama uchunguzi uweze kufanyika ama kukamilika, lakini bado wanaomba aweze kukamatwa na kuwekwa ndani. Haya ndo malalamishi ama malalamiko ya waandamanaji hawa kutoka kaunti ya Kilifi. Usafiri umeweza kusitishwa, ukiangalia watu upande mmoja wa barabara umeweza kufungwa. Sawa sawa.
Ni baadhi za video ambazo za watu ambao wanaandamana leo, na tunaona hapa vijana wengi kujitokeza ili kulaani mauaji ya kikatili ambayo yanaendelea, na wapo sasa hivi Kilifi Town, kaunti ya Kilifi. Ni kaunti ya Kilifi, lakini wanaifanyia kutoka Mkoroshoni. Wana baadhi ya kusema kwamba watakuwa wanatembea baadhi ya maeneo kaunti ya Kilifi, lengo kuu likiwa ni kulalamikia mauaji ambayo yamekuwa yakifanyika, moja kati akiwa ni mmoja Albert Ojwang ambaye inasemekana aliweza kufa katika mikononi mwa polisi, na pia kuna mauaji baadhi, kuna mauaji kadhaa. Kando na hayo, kuna mauaji kadhaa ambayo yamekuwa yakiendelea. Kwa hiyo ni mauaji mengi, lakini ombi lao ni mauaji haya yaweze kuisha, yani yaweze kuisha na yaweze kupatikana ama kuweza kupatikana tena. Kwa hiyo sisi tupo uwanja kuhakikisha kwamba tunakuletea habari, chochote ambacho kitakuwa kinajiri tunakuwa tunakuletea, chochote ambacho kitakuwa kinafanyika tutakuwa tunakuletea, na picha zitakuja. Kwa hivyo zidi kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube, popote TikTok, kwa habari zaidi.